Hakika si jambo dogo, ni moyo wa dhati na uzalendo katika kuyafikia maendeleo yenye tija kwa jamii. Mbunge jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameandaa mkakati madhubuti kuhakikisha anafanya mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo ujasiriamali, kilimo, uvuvi na ufugaji jimboni kwake. Katika kuhakikisha anafanikisha hilo, ametembelea na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Hodari Investments Bwana Teddy Paulo Nebanot inayojishughulisha na kilimo, ufugaji na ujasiriamali iliyopo kijiji cha Sanga, kata ya Kapenta.
Kwenye moto ili bend, sawa, haijashikamana vizuri, lakini ile kutoka sehemu za Mpwapwa pale ilitengeneza vizuri vyombo. Kwa hiyo ilionyesha kwamba inaweza ikafika hata temperature za juu kuliko 0.7. Sisi tulipitisha 0.7 ambayo ni Fahrenheit 2307, ambayo ni juu. Yani tazama, jua lenyewe ni 8,000. Kwa hiyo ni kama theluthi ya joto la jua. Kwa hiyo tulipitisha pale Kenya, tukasema kwani hatuwezi kufanya mambo kama haya Rukwa na watu wetu hapa, kwa sababu hapa upande wa mambo ya sanaa, tuseme mambo ya sanaa sio nyingi sana kwa Wafipa, maana wanasuka vikapu, wanafanya vitu kama hivi, lakini kwa mambo kama haya tungefurahi kueneza kitu ambacho inagusa mambo ya arts au sanaa, alafu pia inajenga cottage industry. Watu wanaweza kutengeneza hivi vitu kwa ajili ya matumizi ya watu hapa Tanzania. Kambi ya utalii na nini, wangefurahi sana kununua vitu kama hivi. Hata wageni wakija Tanzania kuondoka ni ina labda badala ya hii tunaweka tu chapa ya Tanzania hapa. Mtu anaondoka na furaha, amepata Rukwa kutoka udongo wa Afrika. Alafu anaondoka na sehemu ya Afrika, sio anaenda hadi nyumbani, alafu anaondoka na kitu cha ajabu kutoka Tanzania kwa kumbukumbu. Na kwa hiyo tuna mawazo kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo ukiongea kuhusu trust inanipa mawazo pia kueneza mambo kama haya ambayo.
Katika matembezi na mazungumzo hayo, Mheshimiwa Deus Clement Sangu amepata wasaa wa kujifunza namna mbalimbali za utengenezaji wa bidhaa za kijasiriamali kama vile glasi, vikombe vya udongo, sanjari na kutembelea shamba darasa ambalo limejikita katika kilimo cha umwagiliaji wa zao la nanasi, papai na ndimu. Pamoja na hayo, ameshuhudia mabwawa ya ufugaji wa samaki na mabanda ya mifugo na kujifunza namna bora ya ufugaji wa kisasa wa nguruwe, kuku na bata.
Hii ni kazi ya kukata chupa kuzibadilisha kuwa glasi kwa ajili ya matumizi ya kunywa maji pamoja na vinywaji na vitu vingine. Naingia kitu cha pili. Hii ni udongo wa mfinyanzi, udongo wa kawaida wa mfinyanzi tunaoutumia vijijini, wanatumia kufinyanga vyungu vidogo vidogo na vikubwa vya kwa ajili ya maji. Sisi kuna mashine tunayoitumia kutoka kwenye udongo wa kawaida, unafinyanga kwa kutumia mashine. Baada ya kufinyanga, unaweka kikombe, unakiacha kikauke kwa muda wa wiki moja hadi wiki mbili. Baada ya wiki mbili, unapitisha kwenye moto wa centigrade 500. Malengo yetu ya kwanza ambayo ndiyo ya msingi, kufanya wakulima na watu wa kawaida wenye kipato cha chini wawe na kipato cha kawaida. Haya ndiyo malengo yetu, kwa sababu wote wakiwa na kipato cha kawaida, basi itasaidia kuwa na kipato cha kutosha, na tunaweza kwenda kuuza na sehemu nyingine, na wengine watafahamu nini kinapatikana hapa, alafu sisi tutakuwa ni sehemu ya soko na matangazo yatatusaidia kupeleka sehemu mbalimbali. Kwa sasa tuna karibu eka 3 za papai, zinastawi vizuri, zinazaa vizuri, ni tamu na zina soko kiujumla. Papai moja tunauza 500 hadi 1000 kulingana na ubora wake au ubora wake wa ukubwa. Lakini zenyewe hazina matatizo, soko liko tayari, wala hakuna wasiwasi mahali pa kuuza. Zao jingine tunalolima sasa hivi ni ndimu. Ndimu tutafika hapo, tutaonyesha zinastawi, zinazaa vizuri na kwa sasa zina soko kwa namna fulani.
Mheshimiwa Deus Clement Sangu amemhakikishia mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Hodari Investments Bwana Ted Paulo Leonard kuwa atatumia taasisi hiyo kama sehemu ya kufundishia makundi mbalimbali ya wajasiriamali, wakulima na wafugaji waliopo jimboni kwake kama hatua muhimu ya kuwainua kiuchumi na kuwajengea uwezo wa kujitegemea. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameishukuru taasisi ya Hodari Investments Group kwa kujitoa kwa dhati kuiunga mkono serikali kwa kuwezesha ujenzi wa huduma muhimu za kijamii kama shule, visima vya maji na kutoa wito kwa wananchi kutumia taasisi hiyo kama fursa ya kujifunza namna bora ya kilimo, ufugaji na ujasiriamali. Taasisi inaendesha miradi yake kwa upande wa bonde la Ziwa Rukwa katika vijiji vya Nsanga, Kapenta, Lianza, Ilemba, Kinambo na Msia Milepa, ukanda wa juu, Makuzani, Sandulula, Jangwani na Mumba Sandulula. Nikiripoti kutoka katika kijiji kilichopo Shamba Darasa, kijiji cha Nsanga, kata ya Kapenta, ni mimi Ashir Bernard Mfaume, Ukuu TV.